Waislamu walijaribu pia, ngoja tueleze, waliwagawa wale wanyama wale, wakasema kuna mamalia, kuna reptilia, kuna amphibia, wakawagawanya, wakasema kwamba mamalia hawa sifa yao hawatagi, hawa wanazaa na wananyonyesha. Lakini alikuja kugundulika mnyama kule Australia anaitwa monotremes. Monotremes anataga, yupo kama mbuzi sura yake, au kama vile swala. Monotremes anataga, akishawaangua watoto wake anawanyonyesha kama anavyonyonyesha mbuzi au kondoo au ng'ombe. Lakini katika mitaala yenu nyinyi mpaka leo hamjabadilisha bado, mmebakia pale pale tu kwamba mamalia sifa zao kwamba wao hawatagi, wao wanazaa na wananyonyesha, mmebakia pale pale. Lakini sasa hivi Ulaya ukilisema hilo, ukifanya mtihani hivyo unakosa. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka. Popo anazaa, hii ni sifa ya mamalia. Lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu amempa na sifa ya undege, anaruka juu. Kuna samaki hawatagi, wanazaa kama vile papa, nyangumi na yule dolphin, wale wanazaa, wale ni mamalia. Lakini kuna samaki wengine wao hawazai, wanataga, na kule katika kutaga kwao hawapandani. Samaki hawapandani hawa wanaotaga. Lile jike linakwenda kule kwenye mazalia kule, mawe mawe yale, anamuita dume, anamfuata, akienda kule anamwaga yale mayai yake pwa, alafu dume naye anakuja anamwaga mbegu zake pwa, tayari zimesharutubishwa. Chura hawapandani, jike linamuita dume, dume jike linataga. Akishataga dume anakuja anamwaga mbegu zake za kiume, anayarutubisha yale mayai. Kuna viumbe wengine Mwenyezi Mungu amewaumba wana jinsia mbili, uuke na uume. Konokono ana jinsia mbili, yule atakayewahi kumuhai mwenzake ndiye anakuwa dume na yule aliyewahiwa anakuwa jike, na siku nyingine lile jike likaja kuwa dume. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Lakini ile wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna, na hakika katika kila kitu tumekiumba mbeya mbili, dume na jike, ile iko pale pale, ile iko pale pale. Sasa Korani utakuta kwamba katika ile biology hii tunazungumza hapo sasa ni biology, lakini kuna ile biology ina matawi yake, na Qurani imekwenda mpaka kule kutaja yale matawi ya biology. Angalia ubingwa wa Qurani. Kuna fani ya kibiolojia inaitwa taksonomia, ambayo hii kazi yake ni kuwapanga wale viumbe katika makundi yao na majina yao na sifa zao. Korani imeieleza hii taksonomia katika Korani sura ya 24 aya ya 45 katika surati An-Nuri. Hili ni tawi la ile biology. Hii taksonomia inashughulika kuwapanga wale viumbe hai katika makundi yao yanayofanana na yasiyofanana na zile sifa zao. Mwenyezi Mungu anasema Allahu khalaqa kulla dabbati mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'i yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba vitu vyote vilivyokuwa hai. Viumbe vyote hai vimefanywa kwa maji. Toka wamekuja kujua jambo hili mpaka leo miaka 50 bado. Mwaka 1973 mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 50 tayari bado. Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa Mr. Hans, mwanasayansi wa Kiingereza, baada ya kujua kwamba kila kitu kilichokuwa hai kimefanywa kwa maji. 1972. Wakati Qur'ani imeeleza karne ya 7, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, na tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji, hivi wao hawaamini? Vitu vyote vilivyokuwa hai, ile asilimia ya maji inakuwa ni kubwa mno katika hivyo vitu vilivyofanywa na maji vilivyokuwa hai, ile asilimia ya maji inakuwa ni kubwa kuliko asilimia ya vitu vingine. Sasa Mwenyezi Mungu ameviumba vitu vyote kutokana na maji. Daba, kila kinachotembea, awe ni mdudu au mnyama au ndege, ni daba. Vyote vimefanywa kwa maji. Qurani ikasema katika wao wapo wanaotembea kwa matumbo yao, wanaotambaa kwa matumbo yao, hawana miguu. Alafu katika hao viumbe wapo wanaotembea kwa miguu miwili. Alafu katika hao viumbe hai wapo wanaotembea kwa miguu minne. Alafu akasema yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Sasa hapa ndio wanaingia majongoo, matandu. Anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe hesabu ya miguu yao. Wanaingia hapa sasa. Sasa hii ni katika kuwagawa wale. Sasa ndio wakawagawa, wakasema hawa hapa ni mamalia na sifa zao, wakasema hawa wanazaa na wananyonyesha, hawataji. Lakini sasa hivi wamekubali kwamba tulikosea, wameshamgundua huyo monotrim yuko kule Australia. Monotrim anataga, yuko kama mbuzi, analalia mayai yake, akiwangua watoto wake anawanyonyesha. Yakhluqu ma yasha.
Kama alivyokuwa popo, popo anazaa, ni mamalia, lakini wakati huo huo amepewa sifa ya undege, anaruka juu. Qur'an ikakuonyesha ubingwa pia, ikataja fani nyingine ya wadudu, parasitolojia. Hii inashughulika na wale kupe tu. Hili ni tawi la biology. Qur'ani ikawataja hawa katika sura ya 2 aya 26. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye wala haoni haya kukupigieni nyinyi mfano wa mbu jike. Mbu anayezungumzwa hapa ni mwanamke. An yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, ni dhamiri ya kike. Wamekuja kujua mbu anayeeneza magonjwa ni mbu jike, sio dume. Mbu anayeuma ni mbu jike, sio dume. Ukimwona mbu amekuuma hapa, huyo ni jike, sio dume. Na mbu ile damu hali, sio chakula chake. Mbu hali damu. Damu ile anaihitajia mbu jike kwa ajili ya kurutubisha mayai yake kutokana na protini zilizomo ndani ya ile damu. Na mbu ukiwa umelala humu ndani, yeye anapita huko nje anakuona, kwa sababu lile jicho lake ndani yake kuna macho 100. Na hata kukiwa na giza, mbu anakuona, na ile damu inavyotembea ndani ya mwili wako anaiona. Na mbu sio kila damu anayohitaji, kuna damu nyingine haihitaji. Mnaweza mkalala watu watatu hapa, mmoja akasema mimi sijaona mbu kuniuma. Hamna mbu. Damu yake mbu haitaki ile, anachagua hii naitaka, hii siitaki. Anaona, ana macho 100 katika kila jicho moja. Lakini Qur'ani ikasema fama fauqaha, na kile kilichopo juu ya mbu. Wakaja wakagundua ya kwamba juu ya mgongo wa mbu kuna bakteria wapo pale wanaishi, kupe maji, na wao wanaishi kwa kutegemea yule mbu. Na hawa kupe wanapatikana kwa mbu mwanamke tu, wanakaa juu ya mgongo wa mbu mwanamke tu. Na wale kupe maji wakichukuliwa wakiwekwa hapa mkononi kwako, alafu ukaambiwa haya, waangalie hapo, huwaoni kutokana na udogo wao. Qurani karne ya 7 inaenda kusema kwamba juu ya mgongo wa mbu jike kuna wadudu hapo, na kipindi hicho kulikuwa hakuna darubini. Huyu Muhammad alijuaje habari hii? Hawaonekani mpaka kwa darubini yenye nguvu kubwa. Pale kuna mdudu pale wanamuita Wolbachia, anakaa pale juu ya mgongo wa mbu. Huyu kazi yake ni kuwadhibiti mbu na uenezaji wa magonjwa wanaoeneza kama vile malaria, dengu, ziki, CHIKV. Haya ni magonjwa haya. Kuna ugonjwa wa manjano unaenezwa na mbu. Huyu Wolbachia kazi yake ni kumdhibiti yule mbu katika uenezaji wa yale magonjwa yao. Kuna mdudu mwingine pale anaitwa ectoparasite. Huyu ectoparasite kazi yake ni kudhibiti idadi ya mbu duniani isivuke katika kile kiwango alichokiweka Mwenyezi Mungu.
na yeye anakaa pale pale juu. Ile idadi ikizidi tu ya mbu, ikivuka katika kile kiwango alichokiweka Mwenyezi Mungu, ectoparasite anamuuma yule mbu naye anakufa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watukufu wa Islamu, huku nilikwenda tu kwa kuwa tuligusia kidogo habari za viumbe hai, na tukaja pale maziwa vile vile yanavyotengenezwa tujue. Sasa wale waliokuwa halali kuliwa wale, mfumo wao uko hivyo ndani ya matumbo yao. Nyama utakayokula itakuwa ni fresh, ni safi, imejengwa vile vile na vitu vilivyokuwa safi. Ukija kula katika kundi hili la wanyama, unakula nyama iliyokuwa safi. Walipokuja kumchunguza nguruwe, wakamkuta kwamba ana tumbo moja tu, na nguruwe hacheui. Alichokula kikisha kwenda ndo kimekwenda, hakirudishwi. Kama wale double or triple cleaning laboratories. Hapa ndio tofauti ya nguruwe na wanyama hawa wengine wote aliowaumba Mwenyezi Mungu. Niliitwa chuo kikuu cha Matthew Uyole, walikuwa na mahafali yao pale, vijana wa mkoa wa Mbeya. Wakaniita, Shekhe, njoo uzungumze maneno ya dini katika mahafali yetu. Yaani waliungana vyuo vyote, ilikuwa inafanyika pale. Sasa mimi nikawahi kwenda kule mapema, kwenda kule nikakuta pana ghasia. Ghasia iliyokuwepo, kulikuwa na somo la kuwapasua ng'ombe, kufanyiwa operation, kupasuliwa lile tumbo lake, kondoo, mbuzi, kuku, bata, kanga, nguruwe. Ilipofika hapo kwenye nguruwe ndio ikawa tabu sasa. Wanafunzi wale wa Kiislamu wakagoma, wakasema sisi nguruwe ni haramu na ni najis. Sasa yule mkuu wa chuo akawa anahangaika amtafute shekhe aweze kuzungumza nao wale, lile jambo likubalike lifanyike. Alhamdulillah rabbil alamin, nilipokutana na wale wanafunzi wa Kiislamu wanaosoma pale chuoni, nikamwambia tuingie maabara, na mimi nataka hiyo nafasi niipate, naomba. Nikamwomba yule mkuu wa chuo, akanambia ukifanikiwa kuwatuliza hawa na wakaingia, na wewe ingia. Likafanikiwa lile jambo. Nikasema, nikawaambia ndipo mtakapoweza kuingia katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia uliojaa hoja za kisayansi, ndipo mtakapoweza kuwaambia nguruwe kwa nini ameharamishwa kuwa ni haramu. Tulipokuwa theater na mimi nipo mule, nimevaa buti zile, nikapewa na lile joho la kidaktari nikavaa. Amedhibitiwa yule nguruwe, amechomwa sindano, wakampasua. Walivyompasua, nikamwambia kama tutakuwa tumenajisika tutakwenda kujitoharisha, lakini hapa tutakuwa sisi tumepata darasa la kivitendo. Yule daktari akatuonyesha ya kwamba unaona, huyu ni tofauti na wanyama wote wale, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, tofauti kabisa. Huyu ana tumbo moja tu. Akishakula nguruwe alichokula, kiwe ni kisafi kiwe ni kichafu, hana yeye ile hali ya kwanza kipelekwe maabara kikakaguliwe, hana maabara. Na kile alichokula kikipelekwa ndiyo kimepelekwa, hakirudishwi kama alivyokuwa mbuzi, kondoo, ngamia, nyati, swala, hakirudishwi.
Na nguruwe anatumia masaa 3 tu, alichokila kinakuwa kimeyeyuka, kinakuwa ni sehemu ya mwili wake. Amepita asubuhi saa 1 jalalani, akakuta mzoga wa mbwa au paka au kitu chochote kichafu, akishakula baada ya masaa 3 alichokula kinakuwa ni sehemu ya mwili wake. Akichinjwa saa 4 asubuhi, mlaji atakayekula ile nyama ya nguruwe anakuwa amekula na kile alichokula yule nguruwe. Hapa ndipo unapopatikana uchafu wa yule nguruwe na nyama yake kuwa chafu. Uumbwaji wake ni tofauti na alivyowaumba viumbe wengine. Wanafunzi wa Kiislamu wakashangilia, walifurahi kama kweli shekhe, tumesoma, ni lazima hivi vitu viwe theory and practical, ndipo tutakapoweza kuingia katika ulimwengu uliojaa ushindani wa sayansi na teknolojia, kutoa hoja za kiusomi, kuwaonyesha Uislamu ni dini ya namna gani, Qur'ani ni kitabu cha namna gani, na huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa namna gani. Kuna mtu mmoja alikuwa anabeza, kumbeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoharisha hizi najisi kubwa, nguruwe na mbwa, katika yale majosho 7 au 8, Mtume anasema mojawapo liwe na kwa ajili liwe utumike mchanga. Jambo hili limemfanya daktari bingwa kabisa Ulaya Muslimu. Yeye alichokifanya, aliuchukua ule mchanga akaingia maabara kwenda kuufanyia utafiti. Ameingia maabara akauchukua ule mchanga akaenda kuupima. Yule daktari amekuta mambo ya ajabu sana, na akaja akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa ni zaidi ya daktari, anakuwa ni zaidi ya profesa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa ni zaidi ya daktari, anakuwa ni zaidi ya profesa. Kuna watu wanaosema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama Profesa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, wanamshusha hadhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanamshusha hadhi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume ni zaidi ya profesa, ni zaidi ya daktari. Ukiambiwa huyu ni daktari bingwa, basi yeye ni daktari bingwa kwa kitu kimoja tu. Kama ni daktari bingwa wa jicho, yeye analijua jicho tu, na hata hilo jicho lenyewe hajalimaliza. Utasikia daktari fulani hayupo, ameitwa, amekwenda tena chuo kikuu kwenda kusoma. Katika lile jicho kuna vitu vingine vimegunduliwa ambavyo yeye alikuwa havijui. Wakati alipokuwa anasomea yeye lile jicho, hivyo vitu vilikuwa bado havijavumbuliwa, havijajulikana katika jicho. Ameitwa tena kwenda kusoma, kwenda kulisomea lile jicho. Kwa hiyo hata yeye kama ni profesa wa jicho, lile jicho bado hajalijua, bado hajalimaliza. Kuna mtu mmoja anamshangaa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ni mtu ambaye katika kila fani ukimuingiza yupo, na katika kila fani utakayomuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallama hutopata mahali palipopungua kusema hapa basi tuchukue unyasi tujazie, Hakuna kwa bwana huyu Hitler, huyu Mjerumani. Mimi nimeshangaa, nimekuta mahali kwenye kitabu anamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hitler anamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba mara nyingi sana anayetoa nadharia, mtoaji wa nadharia mzuri anakuwa si mtekelezaji mzuri, na mtekelezaji mzuri wa nadharia anakuwa yeye si mtoaji mzuri wa nadharia. Lakini Muhammad vitu vyote viwili anavyo, ni mtoaji mzuri wa nadharia na ni mtekelezaji mzuri kabisa wa nadharia. Anasema katika wanadamu wote mimi nimemwona Muhammad tu peke yake. Mimi sikutegemea kama bwana huyu Hitler atamzungumza hivyo Mtume. Akatoa mfano katika ubaguzi wa rangi, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipouzungumzia ubaguzi wa rangi aliutekeleza kivitendo. Muhadhini wake mkuu akamchagua mtu mweusi, Bilali bin Rabahi al-Habashia. Kwa hiyo siku zote swala nyuma ya mgongo wa Mtume ilisimamishwa na mtu mweusi. Kad qamati salati, kad qamati sala. Mabwana wa Kikureishi wakaja wakasimamishwa bega kwa bega, mguu kwa mguu na mtu huyu mweusi. Analizungumza Hitler. Insha Allahu Taala tutaendelea kesho na darsa letu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeona mpaka pale tofauti ya wale ndege waliokuwa halali kuliwa na wale wanyama waliokuwa halali kuliwa, kwamba wanakuwa na maabara. Na hapa tunaanza kuona ya kwamba nguruwe ana tumbo moja tu, hana chujio, na anachokula ni masaa matatu tu kinayeyushwa, kinakuwa ni sehemu ya mwili wake. Mlaji atakayekula nyama ya nguruwe atakuwa amekula na kile alichokula. Sasa hapa ndipo inapoonekana hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuharamisha mnyama huyu nguruwe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.